Habari, mbele yenu ni mmoja Chawa Mama Tanzania nzima ukiwakilishwa na viongozi wa Dar es Salaam pamoja na taifa. Karibuni sana katika press yetu. Nimkaribishe mwenyekiti Maimartha Jesse Taifa aweze kuongea kidogo.
Jamani, mambo vipi? Mambo vipi wanahabari? Jamani, karibuni sana. Karibuni kwenye mkutano wetu. Sisi ni taasisi ya Chawa Mama, taasisi ambayo tunaweza tukasema ni mabalozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuendelea mbele zaidi, nitaomba nafasi huko mbele kwa viongozi wenzangu nipatiwe, lakini kwa haraka haraka tuende na utaratibu wetu. Nimkaribishe Burton Mwijaku almaarufu, karibu sana kwa ajili ya uanzilishi wa jambo letu. Naam, karibuni nyote.
Asante sana bosi wetu, naweza nikasema bosi wetu, lakini kwa wale ambao hamjanijua kwa sasa ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam kama chawa wa mama. Kwanza niwapongeze waandishi wa habari kwa uvumilivu wenu. Naweza nikasema niwapongeze kwa uvumilivu wenu wa vitu viwili. Kwanza kuwa na subira, kwa sababu leo ni siku wetu wengi hawafanyi kazi. Kwa hiyo subira yenu kidogo si inatupa faraja kweli, kila mtu ana nia njema na hili taifa. Chawa wa mama ni wakina nani? Kumekuwa na malumbano mengi sana mitandaoni, kwenye mainstream, kwenye online, watu wanarushana maneno, chawa wa mama ni wakina nani? Wanajihusisha na nini? Kuna watu wanawataki, kuna watu wanawasifia na kuwasupport. Kwa hiyo nia na madhumuni ya mkutano wetu huu ni kwanza kuclarify au kuwekana wazi chawa wa mama ni watu gani, chawa wa mama wanafanya nini, wapo kwa sababu gani? Hilo lazima tuwekane sawa, mheshimiwa, kwa sababu tumeona hata baadhi ya viongozi wakubwa wa vyama vingine wamekuwa katika kauli mbiu zao wanasimama kwenye majukwaa wanasema, wanamwambia Mheshimiwa Rais apinge uwepo wa chawa.
Yes. Chawa.
Inawezekana wao neno chawa wamelichukua kutokana na kamusi ya Kiswahili, definition yake inapotoka kwenye kamusi ya Kiswahili, lakini the same meaning ambayo ipo kwenye kamusi ya Kiswahili ukiinterpret kwenye maisha ya kawaida ni quite different na vile wanavyodhania wao.
Yes.
Sisi kwanza ni muunganiko wa vijana wazalendo wa Kitanzania unaotuona hapa, ambao tunaamini Watanzania wote ni wamoja, haijalishi dini, kabila wala rangi, tunaamini wote ni wamoja. Ndio muunganiko wetu Chawa Mama. Tuna katiba, tuna sheria, kanuni tumejiwekea kama muunganiko wa Chawa Mama. Na huu muunganiko au umoja huu una vision na mission. Sisi hatukujiokota tu barabarani tuseme sisi ni Chawa Mama kama wao watu wanavyo interpret dhana kubwa ya Chawa Mama. Sisi tofauti. Hao wote unaona hapa wako nchi nzima. Nchi nzima katika taifa hili utakutana na chawa wa mama ambao unaweza ukasema mpambe. Mpambe unaweza ukasema ni mtu anayetoa wasifu. Mtoaji wasifu ni mtu anayezungumzia impact, yani ile kitu cha baadaye kilichotokea. Ndio maana halisi ya chawa mama. Kwa hivyo sisi tuna vision. Vision yetu inamgusa Mtanzania mmoja mmoja aliyokuwepo, yuko mkoani, yuko hapa, inamgusa. Na tuna mission ambao kwa mtu mmoja mmoja inamgusa. Nianze na vision. Kila siku tumekaa tukinadi sisi Chawa Mama, vision yetu ni kila Mtanzania mzalendo aweze kuenjoy keki ya taifa. Keki ya taifa ni ipi? Keki ya taifa ni ipi? Keki ya taifa ni ipi? Keki ya taifa, na hichi unachokiona sasa hivi tumekaa katika ukumbi huu tukiwa peaceful, usikii mngurumo, usikii kitu kinaruka huko, usikii nini nimepigwa huko, hausikii ndege za vita.
Ndege za vita.
Hii ndio keki ya taifa kwa kubwa, amani na umoja tuliokuwa nao. Kwa hiyo vision yetu, kila Mtanzania kwanza aweze kuenjoy keki ya taifa ya taifa hili. Hiyo ndio mission Sasa tunakuja kwenye hiyo, ndio vision yetu.
Yes.
Mission yetu, kila sehemu ina kiongozi. Tunaposema mission ya Chawa Mama ni kumtaka mama atuvushe 2025. Whether you like or not, sisi tuna uono, vision yetu tunataka lazima mama atuvushe 2025 tukiwa na umoja huu huu ambao sasa hivi tuni yake kila mtu anaenjoy.
Oh no.
Kwa hivyo umeona utofauti wetu sisi na vile watu wanavyotuattack. Sisi hapo unatuona hapa, keki ya taifa tunataka hata yule ambaye yuko ACT aenjoy, hata yule aliyokuwepo Chadema aenjoy, hata yule aliyokuwepo kokote ndani ya CCM na nje ya CCM aweze kuenjoy keki ya taifa, kwa sababu Amiri Jeshi Mkuu Rais wetu Samia Suluhu Hassan Daktari anatuongoza wote bila kuweka makundi yoyote.
Yes.
Kwa ndio maana tunataka keki ya taifa kila mtu aenjoy. Na sisi sasa, kwa sababu keki ya taifa wote tunaenjoy, sisi kama chawa tukasema hapana, mission yetu ni moja. Sisi tunataka kama tayari rais namba moja anatekeleza wajibu wake, sisi tunataka mama utuvushe 2025. Tutafanya nini? Watu wanasema we nyinyi mmekaa tu, mnanadi, mnaropoka, mnafanya nini? No, sisi hatunadi, haturopoki. Sisi tuna ajenda hai ambazo zinatufanya kutuvusha hapa tulipo kwenda hatua inayokuja, kwamba tutakuwa na umoja ambao tayari Mheshimiwa Rais ameutengeneza kwa Tanzania wote. Ndio maana Chawa Mama tumekuja na ajenda hizi. Ajenda zetu, mimi, wewe, uwe Mpogolo, uwe Mfipa, uwe kabila lolote, utatamani kuwa sehemu ya historia hii, utatamani kuwa sehemu Nani hapa asiyependa keki ya taifa itafune?
ya historia hii. Hakuna.
Kila mtu anatamani. Nani asiyependa baada ya keki ya taifa kuandaliwa kuwa pale? Nani asiyependa kuvushwa kuendelea kuitafuna hivi?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo nichukue wito huu, ndugu zangu, kaka zangu, nilimuona Lema akiwa Arusha anazungumza, ni kaka yangu, swaiba yangu, tunaheshimiana naye vizuri, lakini alituataki, anamwambia rais aachane na chawa. Namwambia hapana, wewe overinterpret, umekaa nje miaka kadhaa.
Yes.
Uliondoka. Mimi nilitegemea akikaa nje Ulaya atakuja na reason behind kuhusu chawa wa mama.
Yes.
Yaani angesema hawa chawa ni watu gani, kuliko kusimama kwenye jukwaa kusema chawa mama, rais kaa mbali na chawa. No, rais anafanya vitu vingi vizuri. Nani ataweza kukuambia wewe kama mtoto wa shule anatakiwa aende bure shuleni? Yeye tena asimame kwenye mic aseme wewe uko nyumbani mpeleke mtoto wako shule bure. Ni kazi yetu sisi, yeye kasha play part yake. Hiyo ndo kazi mojawapo ya mama. Lakini zuri zaidi, hivi nani anajua kama kutoka Kigoma mjini kwenda Kazuramimba ni lami? Kuna watu hawajui. Sasa rais baada ya kuitengeneza asimame aseme nimeshatengeneza lami, mwenye magari yenu Dar es Salaam mnaweza kwenda Kazuramimba. Kweli hiyo kazi ya rais?
Hapana.
Ndio sisi tunaingia sasa. Tunaposema miundombinu imethibitishwa, imekaa, imeimarika, sisi ndio tunasimama tunasema miundombinu imeimarika. Sisi tunakaa tunasimama. Shule sasa hivi jamani, watoto wapelekeni shule ni bure, hakuna ada. Madawati yamepelekwa. Sisi ndio tunasema. Sisi hatuko hapa kuwataki sijui upinzani. Sisi hatuko hapa kuwanyoshea vidole upinzani. Tunajua wao wanaunga mkono jitihada za rais. Wanajua anachokifanya rais, na ndio maana wao wako tayari kumwalika rais kwenye makongamano yao, kwa sababu wanajua rais ametufanya kuwa wamoja.
Wamoja.
Sitegemei kumuona chawa mama akimtukana Godbless Lema. Sitegemei. Ila nitategemea kumuona chawa mama akimuelimisha kiongozi wa upinzani juu ya dhana nzima ya chawa mama. Hilo nalitegemea kiasi kikubwa sana. Lakini lingine,
Ndio.
hawa vijana wote unaoona hapa ni nguvu kazi ya taifa.
Ndio.
Naposema nguvu kazi ya taifa ni vijana ambao wanategemewa kesho. Huwezi kumtegemea mtu asiyejua future yake. Future yake ipo kwenye mikono ya serikali ya awamu ya sita. Tunapoisema serikali ya awamu ya sita ni serikali ya CCM inayoongozwa na nani? Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye mimi na wewe tuna imani naye kwake. Haijalishi niwe mpagani, haijalishi niwe mnadini, haijalishi niwe Mwarabu, haijalishi niwe mweupe, wote dira yetu inaenda kwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndio amiri jeshi mkuu anayetuongoza.
Sitafurahishwa na hakuna chawa yoyote wa mama anaweza akakutana na wewe unadhihaki jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita, alafu asikushauri, asikwambie unachofikiria sicho, asikwambie ulichokifanya ndicho sicho. Lazima akwambie. Sifa yetu moja kubwa, tutakushauri, tutakuonyesha direction. Hatutachukua maamuzi ya kukutukana, hatutainua mkono wetu. Hivyo vifanye wewe, sio sisi. Hatuwezi kusimama kwenye majukwaa tukaanza kusema tumtukane fulani, hata siku moja. Tutasimama kwenye majukwaa kukuambia wewe mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Hata kama mapungufu yapo, kuna binadamu asiyekuwa na mapungufu?
Hakuna.
Hata kama yapo, tuonyeshe umoja wetu wa kuyatatua. Wanasema hata miji iliyoendelea ilikuwa na changamoto. Yuko rafiki yangu mmoja akaniuliza, Mwijaku, umefika kwenye nchi za wenzetu, hivi hizi shida hazipo? Mimi nimefika Istanbul, upande Asia, upande Europe, wana changamoto kama za kwetu. Can you imagine? Ila sasa watu waliokuwepo kule wanaenda kupiga picha sehemu nzuri. Kuna mtu anajitukana, anaona bora ningezaliwa sehemu fulani, lakini trust me, hadi mataifa mengine wana changamoto kama za kwetu.
Tena zaidi.
Tatizo tu wenzetu wana uzalendo. Yaani uzalendo waliokuwa nao ndio sisi chawa mama tunataka tujenge Tanzania. Huwezi kumkuta mtu anakuta bomba la Dawasco limepasuka pale. Baada ya kurekodi kuwatumia Dawasco kuambia jamani, kuwapa taarifa, jamani hili bomba limepasuka hapa, maji yanatoka. Jamani kwa Dawasco lifanyeni kazi, unawatumia DM. Kule ndo wanachofanya. Lakini njoo Bongo, mtu atarekodi pale, ataweka hii ndio serikali ya awamu ya sita. As if kama binadamu yale mabomba ameyatengeneza yeye hayana mwisho wa kusustain. Huo ndio tofauti. Kikubwa sisi tuko hapa kujenga uzalendo.